Happy Sunday watazamaji, ni Jumapili njema ambayo Mungu ametubariki tena siku ya leo ili tumwabudu na kumshukuru kwa yale mambo ambayo amekuwa akitufanyia. Na siku kama ya leo mtazamaji wangu, kama ilivyo desturi ya William Samoei Ruto, amekuwa akielekea kanisani, lakini kuna changamoto kadhaa ambazo amekuwa akikumbana nazo wakati anachagua ni sehemu gani ambayo ataenda asije akakataliwa, ni sehemu gani ambayo ataenda asije akafukuzwa na wananchi. Na mtazamaji, kama umekuwa ukifuatilia vizuri, William Samoei Ruto amekuwa akipendelea kuelekea kanisani pale jijini Nairobi, maeneo ya Western na kule Bonde la Ufa. Sehemu zingine hapa nchini Kenya hajakuwa akipendelea kwenda kufanya ibada zake kwenye yale maeneo, na hata pale jijini Nairobi, mtazamaji wangu, anachagua ni wapi ambapo kanisa litamkubali, wahubiri hawatohubiri kinyume na serikali ya Kenya Kwanza. Kanisa ambalo lilionekana kumsupport William Samoei Ruto na kusupport serikali ya Kenya Kwanza pale mwaka wa 2022, sasa hivi ni kanisa tofauti sana ambalo limekuja kujitenga na serikali ya Kenya Kwanza. Kanisa limekuja kugundua kwamba William Samoei Ruto ameanza kuongoza nchi ya Kenya kwa manufaa yake yeye mwenyewe. Hataki kutimiza zile ahadi ambazo aliwaahidi wananchi pale mwaka wa 2022. Maisha yanazidi kupanda, gharama ya maisha inazidi kupanda kila uchao, high taxation, mauaji yanazidi kushuhudiwa, watu wanazidi kutekwa nyara chini ya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo mtazamaji wangu, mambo kama haya wakati yanaendelea kutokea, pia kanisa haliwezi kusimama na kusupport maovu ambayo yanafanywa na serikali ya William Samoei Ruto. Na mara mingi baadhi ya makanisa hapa nchini Kenya yamekuwa yakikashifu vitendo kama hivi vya abductions na mauaji ambayo yamekuwa yakitendeka mara kwa mara. Na mtazamaji wangu, siku ya leo William Samoei Ruto kwa mara nyingine yuko kule jijini Nairobi ambako ndio anafanya shughuli zake za ibada siku ya leo, na nataka nikupe fursa mtazamaji wangu uweze kusikia vile ambavyo William Samoei Ruto amezungumza akiwa kule jijini Nairobi. Ni mambo gani ambayo ameyapanga kwa wananchi ama amepanga kuwafanyia wananchi huu mwaka wa 2025. Unajua mtazamaji, kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakifanyika huku katikati ya wiki, lakini ikifika Jumapili tunaona William Samoei Ruto mwingine tofauti ambaye sasa anaenda pale kanisani na kuanza kuongea yale maneno matamu, lakini akitoka pale, mtazamaji wangu, yale mambo ambayo anazungumza kule ground unapata ya kwamba hayaendani na yale maneno ambayo amekuwa akizungumza pale kanisani. Hebu sikiza ujumbe mtazamaji, alafu nitarejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Lakini kabla sijakuwekea ujumbe, na kuomba mtazamaji ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Ruto have hired Maina Njenga to do some dirty work for him in Mount Kenya region. Maina Njenga, I want to warn you. The blood of those people you killed when you were Mungiki leader is still crying for vengeance in heaven. Is still crying for justice in heaven. You left Mungiki, you said you started a church. You said you are born again. And God said, okay, let's see if this man is ready to change. You are not ready to change. Your records in heaven have been reopened. How can you go and attack innocent people who are just gathered to pray? A woman, for that matter, Dorcas, Reverend. How can you do that? Let me tell you this. This is the voice of heaven. If you do not change between now and 27, you are a dead man walking. You are a dead man walking. Because God will strike you. Heaven has not forgotten the innocent people you killed, the women you made widows, the children you made orphans. God has not forgotten. Heaven has not forgotten the violence you meted on people, the cruelty, the murders, the slaughters, and you will pay very dearly for that. So you have two options. Get back to church. If not, you did all these things under the watch of Moi because you were contracted to do it under that government. Now, under Moi, the reincarnate, Ruto, Samoei, you are doing it again. It shall not be well with you. I'm an apostle and a prophet.
At the same time. Always accurate, always on point. You are a dead
The same way God provided the lamb for Abraham, I am sure that God will provide a place for Global Cathedral in this city. So we thank God that we've come here to fellowship. And I agree with Bishop and the church that 2025 is going to be a great year for our nation. 2025 is going to be a blessed year for all of us. And there are already signs that God is taking our country and our nation places. Welcome the friends from America. There is a special bond of friendship between the United States and Kenya. So welcome to Kenya. The United States is a blessing to our nation. We work together in many aspects. I was requested by the President of the United States last year to provide Kenya's security diplomacy that is also legendary and known to support Haiti. And I'm very proud that even President Trump, with the new administration, supports Kenya's mission in Haiti to help the men, women, children of that nation to experience peace and stability, and so that they too can do what other nations do. I say there is a special relationship between the United States and Kenya because we have a strong bond of relationship. And we are very proud that, contrary to what has been happening in the past, this year we got some very welcome development in the United States, that as a leading democracy, we have gotten to understand that the policy direction of the United States supports what we believe in, that boys must remain boys, and men must remain men, and women must remain women, and girls must remain girls.
Kama vile ambavyo umesikia, kuna mmoja ya wahubiri hapa nchini Kenya ambaye anamkashifu William Samoei Ruto kwa vile ambavyo anamtumia Maina Njenga kuleta fujo pale Mlima Kenya ama kudhibiti wale wapinzani wa William Samoei Ruto kabla ya mwaka wa 2027. Wikendi iliyopita, mtazamaji wangu, tulishuhudia vile ambavyo Maina Njenga alienda kwenye shughuli ya maombi ambayo yalikuwa yanaongozwa na Dorcas Gachagua na kuvuruga, kumlazimisha Dorcas Gachagua kuondoka kwenye yale maeneo kwa sababu hayakuwa salama tena, kwa sababu wale wafuasi wa Maina Njenga walikuwa wameanza kuzua fujo, na huenda ni William Samoei Ruto ambaye ana support Maina Njenga kwenda kuharibu mikutano za viongozi wa Mlima Kenya. Ni jambo ambalo, mtazamaji wangu, Wakenya wanamkashifu William Samoei Ruto. Kule kanisani anaongea mambo tofauti, lakini kule ground yale mambo ambayo yanafanyika ni tofauti sana na maneno yake. Mtazamaji, pia kumbuka sasa hivi maofisa wa usalama wamekuwa wakitumwa kule nchini Haiti ili wakasaidie nchi ya Haiti kuleta amani na utulivu ama kukabiliana na vile vikosi vya waasi ambavyo vinajaribu kuteka nchi. Ilhali huku nchini Kenya, mtazamaji wangu, kuna masaibu ya ukosefu wa usalama ambayo sisi wenyewe tunaendelea kukabiliana nayo kila uchao. Ni jambo ambalo wananchi wamekuwa wakijiuliza maswali mingi, itakuwaje maofisa wa usalama wanatoka hapa wanaenda kule Haiti, ilhali sehemu kama kule Baringo, sehemu kama kule Turkana kuna bandits ambao bado wanaendeleza visa vya mauaji kwa Wakenya huku wakiendelea kuiba mali yao Pamoja na mifugo. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.